Siku ndio inaanza, tunasema hivyo, na hii leo ni Yanga dhidi ya Azam, Ngao ya Jamii, na tayari kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi ameweka wazi kikosi chake ambacho kinakwenda kupambana moja kwa moja mbele ya Azam hapo baadaye majira ya saa 1 kamili. Na mimi kama kawaida ninakwenda kukutajia hapa kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Yanga dhidi ya Azam. Golini yupo golikipa kutoka pale nchini Mali, Djigui Diarra. Tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Ni golikipa ambaye amekuwa na uhodari kwelikweli, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Ni golikipa ambaye ni mtulivu anapokuwa langoni, lakini pia ukimpa mpira mguuni bado anaituliza timu na anaiweka inakuwa iko sawa kabisa. Huo ndio umuhimu pia wa Djigui Diarra ambapo anasimama kwenye lango lake. Kwa hiyo kwa upande wa kocha Miguel Gamondi ameona pia kuendelea kumtumia Djigui Diarra kwenye eneo hilo. Wakati huo pia beki wa pembeni kulia yupo Yao Attohoula Kouassi. Yao Attohoula Kouassi tunafahamu pia namna ambavyo amesajiliwa kutokea pale ndani ya klabu ya ASEC Mimosas. Kwa upande wa kocha Miguel Gamondi naye ameingia kwenye timu, anaona kabisa kwamba Yao Attohoula Kouassi kuna kitu ambacho atampatia. Kwa hiyo kwa upande wake anaendelea kuona umuhimu wa beki huyu kuwepo kwenye eneo hilo la beki wa kulia. Ni beki ambaye tunasema kwamba wa kisasa anashambulia na anakaba vile vile. Huyo ni Yao Attohoula Kouassi. Lakini pia beki wa pembeni kushoto yupo bwana mdogo Nickson Kibabage. Kwa upande wa mwalimu anaamini kabisa kwamba Nickson Kibabage kuna kitu hasa ambacho atampatia. Kwa hiyo kwa upande wake amempa nafasi ya kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia anafahamu kwamba ni mchezaji ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu zaidi. Kwa hiyo amempa nafasi kwamba aonyeshe kile ambacho alichonacho. Lakini pia kwenye eneo la mabeki wa katikati yuko Dickson Job. Bwana mdogo Dickson Job pia tunafahamu namna ambavyo amekuwa na utulivu anapokuwa kwenye eneo la ulinzi. Anaituliza timu, anaiweka inakuwa sawa. Mmoja mchezaji ambaye tunasema kwamba yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo mwalimu ameona pia umuhimu wa kuendelea kumwamini Dickson Job kwenye eneo hilo, hasa kutokana na utulivu wake ambao amekuwa anautoa. Wakati huo pia kwenye eneo hilo la ulinzi hatakuwa peke yake, lakini pia nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia atakuwepo kwenye eneo la hapo hapo katikati. Kwa upande wa Bakari Mwamnyeto tunafahamu tangu msimu uliopita ameboresha kiwango chake na hivyo sasa amekuwa ni tegemezi kwenye eneo la ulinzi. Hivyo kwa upande wa Bakari Mwamnyeto anaendelea kuaminiwa kwenye eneo hilo. Wakati huo kwenye eneo la kiungo yupo Khalid Aucho. Khalid Aucho tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Ni kiungo ambaye amekuwa anaiweka Yanga iwe sawa zaidi kwenye eneo la katikati. Hii yote ni kutokana na ubora wake mkubwa ambao amekuwa akiuonyesha. Hivyo Khalid Aucho kwa upande wa kocha Miguel Gamondi ameona pia umuhimu wa kuendelea kumwamini kwa upande wa Khalid Aucho kwenye eneo hilo la kiungo. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo hilo amemweka pia Pacome Zouzoua ameaminiwa kwenye eneo la kiungo hapo. Kwa upande wa mwalimu anaamini kwamba kuna kitu hasa ambacho atakipata kwa upande wa Pacome Zouzoua. Kwa hiyo moja kwa moja amemwamini kwenye eneo hilo, hasa kuna kitu anaamini kabisa kwamba atakipata kwa mchezaji huyo. Ni usajili mpya huu ndani ya klabu ya Yanga na wana Yanga hawajaweza kumshuhudia. Kwa hiyo Pacome Zouzoua wana Yanga wanakwenda kumshuhudia sasa. Ni wakati wao wa kuona namna gani ambavyo amekuwa anacheza kwenye eneo la kiungo, yeye pamoja na Khalid Aucho, ule utawala wao pale utakuwaje. Lakini pia Max Nzengeli atakuwepo kama kiungo nambari 10, yani kiungo wa juu, kiungo mshambuliaji. Tunafahamu pia ni mmoja wa mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kucheza kwenye eneo la pembeni, lakini kwa upande wa mwalimu ameona kwamba ni muhimu pia kumtumia Max Nzengeli kwenye eneo hilo. Wakati huo pia Kennedy Musonda atakuwa kwenye eneo la winga ya kulia, hasa kutokana na namna ambavyo mwalimu anataka kumtumia ndani ya kikosi hicho. Kwa upande wa mwalimu anaamini kabisa kwamba Kennedy Musonda kuna kitu ambacho atampatia kwenye eneo hilo la pembeni. Wakati huo kwenye upande wa winga wa kushoto atakuwa Skudu Makudubela ambaye ndio nambari 6 huyu, anakuambia jezi yake nambari 6, wana Yanga anakuambia hivyo. Kwa hiyo Skudu Makudubela atakuwepo kwenye eneo hilo la winga ya kushoto. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji atasimama Hafidh Konikoni.
Wengine wanakuambia Nkonkoni, moja kwa moja atasimama kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kwa upande wa kikosi cha Yanga kitakuwa namna hiyo mbele ya Azam. Kwa upande wako unadhani kwa kikosi namna ambavyo kilivyo hivyo Yanga watatoboa au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.